30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Msare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba hali ya majonzi imetanda katika eneo la Chemosit mpakani mwa maeneobunge ya Belgut na Bureti baada ya kijana wa miaka 16 Nathan Kiplagat kufariki akiwa katika harakati za kuwaokoa abiria waliokuwa wamehusika katika ajali ya gari aina ya Nissan matatu. Kijana huyo alipigwa na nguvu za umeme kutoka kwenye nyaya za mhimili uliogongwa na gari hilo. Wanji Sostini anatufungulia taarifa za upeo wa TV47.
Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Chemosit mpakani mwa Belgut na Bureti baada ya gari aina ya Nissan matatu kupoteza mwelekeo na kugonga nguzo za sitima. Kulingana na walioshuhudia, Nathan Kiplagat aliyekuwa karibu na eneo la tukio, juhudi zake za kuokoa ziligeuka kuwa mauti baada ya kupigwa na umeme.
Vile brake iliisha, ikagonga bumps na ikakimbia hapa kando kukuja this side, na vile ilikuja hapa ikagonga hii miti ya stima, na ilipogonga hii miti ya stima ikahang. Vile stima ilihang, moto bado ilikuwa on. So kijana yetu mmoja mwenye alikuwa anatoka hapa upande wa Chemosit mwenye tunaishi wote pamoja akafika. Watu wengi walifika kwenda kuokoa, kumbe stima ilikuwa live, stima ikamchoma.
Wakati huu kijana imekuja, mimi akateremuka chini. Kubika chini hapo, mimi naenda kwa mlango ya shule. Kubika hapo kwa shule, mimi nasikia kitu nasema pau. Kuangalia ni gari imekongwa miti ya stima.
Wakazi wa Chemosit sasa wanaomba idara husika kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye miundombinu ya umeme na kuchukua hatua za haraka pale matatizo yanapotokea.
Alikuwa mfanyakazi wangu, tulikuwa nasaidiana hapa Ngoina Road tukiosha magari.
So tuko na kilio, tunaomba waongozi waweze kutusaidia, wasituache. Si tu wakati wa kura ndio mnakuja kuomba ya kwamba mnataka kura.
Kwa mujibu wa taarifa za polisi, hitilafu ya umeme iliyosababishwa na ajali hiyo ilisababisha kifo cha kijana huyo. Familia ya marehemu sasa inaomba fidia kutoka kwa kampuni ya umeme nchini Kenya, Power. Wanji Sostin, TV47,